Hujambo na kwa mara nyingine tena ni kukaribishe mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni taarifa kutoka katika jarida la The Wall Street Journal kutoka nchini Marekani ambalo linaeleza kwamba Marekani inazingatia mashambulio ya anga dhidi ya Iran. Marekani inazingatia kwamba itaweza kuishambulia Iran na ni wakati ambapo rais mteule wa Marekani Donald Trump atakapoingia madarakani na kuapishwa kuwa rais wa taifa hilo la Kimarekani. Na anasema kwamba ikiwa Iran itaendeleza na utengenezaji wa silaha za kinyuklia ambazo zinaweza kujumuisha mashambulizi ya anga ya kuzuia kama ilivyoripotiwa na The Wall Street Journal, ni kwamba Marekani haitaweza kuiacha hivi hivi nchi hiyo ya Iran. Kupitia vyanzo vilivyotajwa na gazeti hilo vinaonyesha kuwa timu ya mpito ya Donald Trump inaunda mbinu mpya ya shinikizo la juu kuelekea Teheran. Ikumbukwe mamlaka zinazosimamia masuala ya nishati duniani IAEA ziliwahi kufanya uchunguzi ndani ya Iran na kubaini kwamba Iran inarutubisha uranium kwa hadi asilimia 60, ingawa baadhi ya mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani na washirika wake walidai kwamba Iran inarutubisha uranium hadi asilimia 80 na zaidi, kiasi kwamba hii inaweza ikawa sehemu ya kutengeneza silaha za kinyuklia. Lakini IAEA ilithibitisha kwamba Iran imerutubisha uranium hadi asilimia 60 licha ya kuambiwa kwamba inapaswa kupunguza urutubishaji huo. Mkakati huu utahusisha hatua za kijeshi pamoja na vikwazo vikali vya kifedha. Ripoti hiyo inaangazia kwamba Trump hapo awali alielezea wasiwasi wake kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu mlipuko wa nyuklia wa Iran kwenye saa yake, ikiashiria kuwa anatafuta mapendekezo ya kuzuia matokeo hayo. Timu ya Donald Trump inaripotiwa kujadili mikakati miwili mikuu. Kwanza ni chaguo la kwanza ambalo linahusisha kuongezeka kwa shinikizo la kijeshi kwa kutuma vikosi zaidi vya Marekani huko nchini Iran, lakini pia ndege za kivita na meli Mashariki ya Kati. Zaidi ya hayo, Marekani pia inaweza kuuza silaha za hali ya juu kwa Israel kama vile mabomu ya kurusha mabomu hatari ambayo yanaweza yakaiharibu Iran mara moja, taarifa jarida hilo ilieleza. Njia nyingine mbadala ni kutafuta kutumia tishio la nguvu za kijeshi, hasa ikiwa zimeunganishwa na vikwazo vilivyowekwa na Marekani ili kuisukuma Teheran kukubali azimio la kidiplomasia. The Wall Street Journal linaandika katika mahojiano ya awali na jarida la Time, Trump hakupuuza uwezekano wa kutokea makabiliano makubwa ya kijeshi kati ya Marekani na Iran. Baada ya kushinda uchaguzi wa rais wa tarehe 5 Novemba, Trump anaonekana kurejelea sera zake za muhula wa kwanza ambazo ni pamoja na kuiwekea Iran vikwazo vikali na kujiondoa katika mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 na kuongeza msaada wa kijeshi na kiuchumi kwa Israel. Hata hivyo, maafisa wa Iran wameonya dhidi ya kuendelea shinikizo la Marekani, huku mwanadiplomasia mkuu wa Iran Abbas Araghchi akionya kwamba hatua hizo zitakabiliwa na upinzani wa juu kutoka Teheran. Hata hivyo, kiongozi mkuu mwadham wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei alinukuliwa akisema kwamba Iran wakati huu haitohofia ukubwa wa taifa lolote ulimwenguni, lakini itapambana hadi tone la damu la mwisho. Ayatollah Ali Khamenei alisema kwamba kuna vitisho kutoka mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani na Israel, lakini kimsingi vitisho hivi ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba wao wanaweza kuliko taifa lolote ulimwenguni. Lakini kimsingi, kwa mujibu wa taarifa za bwana Ayatollah Ali Khamenei, ni kwamba wakati huu anathibitisha ulimwengu kwamba Iran inajiweza na itaweza kupambana kwa hali na mali dhidi ya Marekani. Hata hivyo, imeeleza kwamba wakati huu Iran itasimamia kikamilifu juu ya kuilinda Iraq ambayo mara kadhaa imekuwa ikifanyiwa mashambulizi na makundi ya kigaidi ambayo yanapewa silaha kutoka katika mataifa ya Magharibi. Ameeleza zaidi kwamba mpango wa nchi za kimagharibi ni kuona baadhi ya mataifa ambayo hayaendani na sera zao wanayanyonya kikamilifu na wanayasambaratisha, lakini kimsingi mpango wa nchi za Magharibi kwa mujibu wa Ayatollah Ali Khamenei ni kuona kwamba wanaitawala Mashariki ya Kati na mataifa yao yote hasa ya Kiislamu na kuharibu Uislamu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Zaidi, Ayatollah Ali Khamenei anadai kwamba nchi hizo zinatengeneza migogoro kwa ajili tu ya kuiba rasilimali zilizopo, akitolea mfano Deir ez-Zor huko nchini Syria, ambapo wakati huu Marekani inatumia nguvu kubwa sana kuelekea katika eneo hilo kwa ajili tu ya kuhakikisha inapata rasilimali hizo kwa urahisi kabisa, wakati huo huo ikitumia Israel Kufanya mashambulizi makubwa ndani ya Syria na mataifa mengine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News, tutakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni.